Na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu katika mji wa Mombasa wameeleza wasiwasi wao kuhusu mabadiliko ya sera yaliyotangazwa na serikali ya Tanzania yanayozuia raia wasio wa Tanzania kuendesha biashara ndogo nchini humo. Tazama.
Hiyo action tayari ishaleta taharuki kule.
Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu katika mji wa Mombasa wameeleza wasiwasi wao kuhusu mabadiliko ya sera yaliyotangazwa na serikali ya Tanzania yanayozuia raia wasio wa Tanzania kuendesha biashara ndogo katika sekta mbalimbali nchini humo. Wanasema kwamba sera hii ni ubaguzi na inaweza kudhoofisha juhudi za kuimarisha umoja katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tumwambie Rais Ruto, haina haja tulazimishe ndoa hii, haifanyi kazi tena. Mtanzania basi hataki Mkenya, hataki maforena, na tumeishi nao kwa East Africa vizuri miaka nenda miaka rudi. Hapa Mombasa Watanzania wengi chungu nzima, wauzaji manjugu, omba omba barabarani, EPZ, magari mabasi unayaona haya, wengi ni Watanzania. Masafa, magari ya masafa wengi ni Watanzania na tuna kinyongo nao.
Kulingana na Bradley Ouna, sera hii inakiuka malengo ya EAC ya uhuru wa watu na uhamishaji wa bidhaa na kwamba ikiwa itatekelezwa inaweza kuleta athari mbaya kwa biashara kati ya mataifa haya mawili.
Jaribu kusema hivi, hiyo action tayari ishaleta taharuki kule. Maana kuna wale sio wa Kenya, lakini najua hii barua iliandikiwa wa Kenya. Kuna hata wale wengine ambao walikuwa wameinvest hizo biashara ndogo ndogo, salon, kuuza njegere, kuuza mboga, kuuza nini, wameanza paka kusomesha watoto wao kule. Sasa ukisema watoke kule, wakirudi hivi watakuwa na kinyongo na Watanzania ambao wako hapa Kenya.
Bi Uchi Ndoro, mtetezi wa haki kutoka shirika la kutetea haki za watu wanaoishi na ulemavu eneo bunge la Kinango, alimwomba Suluhu kubadili mawazo na kulegeza msimamo kwa kuzingatia roho ya umoja katika kanda hii.
Na Watanzania wakija Mombasa pia wanakuja wanatafuta na wanatafuta kujikimu kimaisha. Kwa hivyo Mama Suluhu, sisi wamama wenzako, kwanza sisi ni watu uwezo maalum. Katika hii Kenya yetu ikiwa na vurugu saa zote, sisi wenzenu mnatumakisha, maana hatujui kutanzia wapi na tutamaliziana wapi. Na kuomba mama urudishe roho na uweze kufanya kazi na pande zote mbili.
Mabadiliko haya ya sera yanaonekana kuwa na athari kubwa kwa ushirikiano wa kikanda na biashara za mipakani kati ya Kenya na Tanzania. Hatua hii ikileta maswali mengi kuhusu usawa, haki za binadamu na uhusiano wa kibiashara. Paulette.